Kwenye hii wiki ya Mwanakatavi tumetenga leo tarehe 28 mwezi wa 10 iwe siku ya uwekezaji, biashara na mambo mengine. Na sekta hii ya madini katika nchi yetu ni sekta ambayo ina uchumi mkubwa, na hata hivyo takwimu zinasema ni asilimia chache ya madini tumekwisha kuchimba, asilimia kubwa bado ipo. Sasa kwa nini tuko nyuma? Kwa sababu tunahitaji teknolojia za kisasa kufanya uchimbaji wa uhakika, lakini tukufanya uchimbaji ambao una tija kwa mchimbaji, lakini kwa mfanyakazi anayefanya kazi kwa mchimbaji wenye tija pia katika serikali. Na tumeona hapa mmekuja na teknolojia ambayo kidogo hatukuwa nayo hapa Mpanda, hatukuwa nayo hapa Katavi. Sasa kwa kufanya hivyo, tunaheshimu na kuthamini sana mchango wenu ninyi kama watu ambao mmewekeza hapa. Jema jione. Sasa jione fahari kuwekeza Katavi. Jione heshima iko kwako kuwekeza Katavi. Jione wewe ni mzalendo kuwekeza Katavi. Kwa wito wa serikali kwenu wawekezaji, mna wafanyakazi takriban 31 kama nimesikia vizuri. Atimizeni matakwa yote yanayotakiwa kwa mujibu wa sheria. Msiache mwanya wa kufanya wafanyakazi wakafanya kazi afu wanalalamika na jambo moja fulani natakiwa kutimizwa kwa mujibu wa sheria, kama zinavyotaka taasisi na jumuiya za wafanyakazi. Yatimizeni hayo, pate baraka ya kufanya hii kazi vizuri. Yapo matakwa ya serikali, yatimizeni hayo. Lakini serikali yenu Dkt. Samia Suluhu Hassan imejipambanua kuweka mazingira rafiki katika uwekezaji kwenye sekta ya madini. Unaona hata waziri Mheshimiwa Mavunde anafanya kinalowezekana huku na kule kuifanya sekta ya madini ichangie katika kiwango kikubwa katika pato la taifa. Na pato la taifa likishakuwa, tofasiri yake inatuleta kwamba kila mahitaji ambayo mngetamani yawepo kwenye site yenu ya kutekelezwa na serikali yatafanywa, sababu serikali imejenga uwezo wa kuwa na fedha za kushusha umeme, kushusha maji, kushusha barabara na mitandao ya simu ambayo hapa kwenu ni tatizo. Na mimi nimeona na ninyi mmesema tulichukue hilo, na watu wa biashara kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wanaweza kufanya kazi. Lakini na mimi nikisharejea hapa, ninamhakikisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nitamweleza mkuu kwamba uliko tutuma tumeona kuna changamoto hii, tuone ni nini tunaweza tukafanya kupitia Wizara ya Habari ambayo ina wajibu wa kuongeza mitandao ya mawasiliano. Lakini hata hivyo tuna minara ambayo inaendelea kujengwa katika mkoa wa Katavi. Inawezekana ikikamilika na hapa itakava eneo hili. Na sisi Katavi sio muda mrefu tutaingia kwenye umeme wa gridi ya taifa. Kazi inaendelea na huenda iko karibia mwishoni kukamilika. Kwa hiyo masuala ya umeme kukatika, masuala ya umeme usio na uhakika yatabaki kuwa historia katika mkoa wetu wa Katavi kama ilivyo historia katika maeneo mengine. Labda itokee tu hitilafu kama ambazo wanazo zipo, kama vile hata Mungu alipokuwa anaumba akaona kila kitu ni chema, lakini baadaye akaona kule kwa Lucifer kuna kashida, Kuna kashida kidogo. Hayo huwa yapo, matatizo ya kibinadamu yanaweza kutokea, umeme ukakatika kwa masaa machache, lakini tukishaingia kwenye gridi ya taifa, matumaini yetu ni kwamba tutakuwa tumeshaingia kwenye umeme wa hakika. Kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ambayo limekaribia limeshaanza kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa, inaendelea, tutasolve tatizo hilo kwa uhakika. Sisi tunataka kuona kwamba hapa kiwanda hiki kizalishe kikamilifu. Walipoishia wachimbaji wadogo waliosha kwa mercury wakaishia pale, ikabaki ni mali ambayo wangeweza kutupa, lakini ndani yake kuna utajiri mkubwa. Teknolojia imepelekea tufike hapa, lakini kule mbeleni ni matamanio ya serikali kwamba makinikia mnayobeba kupeleka kule yachakatwe hapa hapa nchini, ili mtuweze kupata faida kubwa sisi wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa. Nadhani na ninyi mnatamani hivyo. Mkiona teknolojia nyingine kule iko kule juu, ivuteni, ileteni hapa kimya kimya, kama mlivyoivuta hii mkaileta hapa. Kwa hiyo hiki kimepata thamani. Kama mchimbaji mdogo alikuwa amekata tamaa, hana haja ya kukata tamaa, kwamba yeye aoshe kwa mercury, kinachobaki basi akilete kwa jema jioni, alafu wajione basi kwamba sasa ni utajiri mkubwa wazungu. Mpanda na Katavi tuna utajiri mkubwa wa madini, tunawategemea, tutegemeane, tushirikiane kama serikali na wadau wa sekta binafsi ilivyo kwenye uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji wenu sisi tunautambua na tunaheshimu. Timizeni matakwa, zingatieni masuala ya mazingira, uhifadhi wa mazingira kama inavyotakiwa kwenye maeneo yote haya, ili tusije kuwa na mgodi ambao mwisho wa siku unaacha madhara kwa jamii ama na kwa ninyi wenyewe ambao mlioko hapa.
Afya zetu ni muhimu kuzingatia, mazingira kuzingatia. Pale inapowezekana kupanda miti hapa, tengenezeni utaratibu wa hapa tunahitaji kupanda miti, pandeni, kuna dhambi. Wekeni program pia kupanda miti ambayo itawezesha hapa kupunguza hata joto iliyoko hapa na kutengeneza hewa ya hapa iwe nyepesi, oksijeni iwepo ya kutosha. Na yes, kule ukipita kule basi kwenye makemiko kule miti ikiwepo ya kutosha pia inapunguza ile uongezekaji wa hewa ya ukaa katika anga letu. Vinginevyo tuendelee kuwapa, tutawapa ushirikiano wa kutosha.
Jema Africa Company Limited ilianzishwa mwaka 2012, baadaye ikazaa makampuni tanzu ambayo ni Jema Chemicals Company Limited, Jema Institute of Technology, Jema Auto, Jema John Company Limited ambayo ndio hii. Alafu kuna Jema Clearing and Forwarding, kuna Jet Cargo, Jema Tech na Jema Life Science. Jema Africa Company Limited ni kampuni inayomilikiwa na mwekezaji mzawa ndugu Jumanne Maro Mokili. Mwaka 2019 Jema John Company Limited ilianza shughuli zake rasmi mkoani Katavi kwa uzalishaji wa dhahabu kwa njia ya matenki fat leaching ambazo zilijengwa Sitalike na hapa Dilifu zikiwa na wafanyakazi 7 tu. Kutokana na changamoto zilizotokana na mwamba wa Katavi kuwa na shaba nyingi, mwaka 2022 ilitufanya tushindwe kuendelea na aina hiyo ya uzalishaji, hivyo ikatufanya tubadilishe uzalishaji kutoka njia ya kutumia matenki na kuhamia katika njia ya kutengeneza makinikia, froth flotation. Makinikia au concentrate inayozalishwa kwa njia hii yanakuwa na mchanganyiko wa madini mbalimbali. Mradi huu umekamilika mwishoni mwa mwaka 2023 na kuanza shughuli za majaribio ambayo ni commissioning ya uzalishaji Januari 2024. Tunaendelea na majaribio ya uzalishaji tukiwa na wafanyakazi 31 mpaka sasa. Wote ni wafanyakazi wazawa, lakini baada ya majaribio kukamilika tunategemea kuwa na zamu au shift tatu za uzalishaji ambapo tunategemea kuwa na wafanyakazi wasiopungua 90. Hata hivyo tunashiriki shughuli za kijamii zikiwemo ujenzi wa zahanati ya Dilifu ambayo ni kijijini kwetu hapa, ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Magamba na ajira kwa wakazi wanaozunguka mradi huu. Changamoto ambazo tunazo, ya kwanza ni umeme. Tumekuwa na changamoto ya umeme ambayo inatufanya tutumie generator. Lakini pia changamoto ya pili tulionayo ni mawasiliano ya simu kwa eneo hili. Kuna mawasiliano ya simu pamoja na internet.